Waebrania 12 ile mstari wa 14. Nisikie amen tena kama umefika. Alright. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Bwana asifiwe sana. Andika holiness, utakatifu. That's my subject. Holiness, utakatifu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Biblia inasema tutafute kwa bidii kuwa na nini? Na amani. Sema na amani. Na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Now, why tunasema leo ndoto? Alafu why Mungu anazungumza somo la utakatifu? It's because God connects dots. God knows the puzzles of our lives. Sawa. Mungu anatuita tuishi kwenye maisha ya utakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. God is holy. Anatuita kanisa tuishi kwenye maisha ya utakatifu. Sema utakatifu. Na anataka, Biblia inasema kanisa lisilokuwa na mawaa. Sema mawaa. Ukisoma Waefeso 5:27, the Bible says he wants to present a church that is without wrinkle, without spot, without blemish, pasipokuwa na ila, pasipokuwa na mawaa, chochote kinachofanana na hicho. Waefeso 5:27. Let me take you there. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. This is what the Lord wants to bring to himself. Mungu haji kwa kanisa wanalopanga mstari kuombewa kila siku. Mungu haji kuchukua kanisa wanalokaa wanaanguka na mapepo kila inapoitwa Jumapili. Kila ibada wanaangushwa tu na mapepo. Kila ibada wako hapa wanalia tu wana matatizo. No, he's coming for a church that is powerful church. Watu wanaojua wao ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kanisa tukufu. Bless you. Bless you prophetess. Kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, ila kunyanzi, lisilo na mawaa, ila liwe tukufu takatifu mbele zake. God wants a holy church. God wants a holy church. God wants his people to be holy. Bwana asifiwe. Yakobo 1:27 anazungumzaje? Anasema dini iliyo safi ni ipi? Ni ile ya kwenda kuwatizama nini? Yatima na wajane katika nini? Katika dhiki yao, si ndio? Lakini pale mwishoni anasemaje pia? Na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hiyo God, cheki, anaunganisha dini iliyo safi ni kujilinda pia na dunia pasipo na mawaa. Anahitaji kanisa lililo takatifu. Kuna vitu lazima uviprune, kuna vitu lazima tuviondoe as a church. Bwana asifiwe sana. Nini maana ya holiness au holy? Ninaposema kitakatifu, nini maana yake? Watu wengi wanasikia jambo takatifu au kitakatifu. Kuna tofauti kubwa kati ya justification and holiness. Sawa? Justification and holiness, kuna tofauti. There is a very big difference. Watu wengi wanachanganya haya mambo. Kuwa justified, to be righteous. What does it mean? To be righteous manake ni kuwa declared innocent of a crime. Ni kukutwa huna hatia juu ya nini? Kosa fulani. Bwana asifiwe. Umeshtakiwa, you have been accused.
Na baada ya kuevaluate zile evidence, evidence ni nini? Ule ushahidi, si ndio? Alafu judge anakudeclare ya kwamba you are innocent, hauna hatia. Manake you have been declared righteous. Una haki. Bwana asifiwe. Huna hatia. Manake you are without guilt. Bwana Yesu asifiwe. So there is a difference between justification and holiness. When we are justified, we are made righteous. To be righteous is to be declared nini? Innocent of a crime, right? Lakini hakuna namna mtu anaweza akawa more righteous. Yaani hakuna neutral, hakuna kuwa kidogo, no. Yaani akiwa ni mwenye haki ni mwenye haki. Yaani kwamba yuko innocent, yuko innocent. It's either you are innocent ama you are guilty. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana leo nataka nikuonyeshe sasa ili uweze kuelewa haya mambo yanaendaje. Ila mtu anaweza akawa more holy, akawa ni mtakatifu zaidi. Na ndio maana kwenye Agano la Kale utaona hekalu lilikuwa na uwanda wa nje, patakatifu, halafu patakatifu pa patakatifu. Yani outer court, the holy place, halafu the holy of holies. Kwa hiyo a person can become more holy. It's a matter of you. Bwana asifiwe. Na ndio maana mtu anaweza akawa anamjua Mungu, anampenda Mungu, alafu kuna mwingine ambaye anampenda Mungu alafu anajilinda na mawaa, anajitunza. Ni watu wawili tofauti. Niliwaambia, nitawaambia why Biblia inasema ombeni lolote nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Lakini wewe unaomba lolote na bado hujawahi kupewa. Alafu kuna mwingine akiomba lolote anapewa. The level of holiness will attract God to you. Holiness puts you in another dimension, a different realm. Utakatifu. Mtu ambaye anaishi utakatifu anakuwa ni mtu ambaye yuko katika level ya kitofauti. Ndiyo ni Mkristo kama wewe, lakini you are not the same. Kwa hiyo kwa maana nyingine unaweza ukakua, you can grow in the area of holiness, katika eneo la utakatifu. Sawa. Sasa nitakuonyesha maana ya kuwa takatifu ni nini. What does it mean to be holy? Maana ya kuwa holy, what does it mean? Ya kwanza andika ni kuwa separated from that which is common, kutengwa ama kutofautishwa na kila ambacho ni cha kawaida. That's common, ordinary. Kuwa mtakatifu haimaanishi kuwa perfect. No. Being holy does not mean to be perfect. Sasa dhana ya kidini huwa inasema hivi, utakatifu ni kutokuwepo kwa dhambi. Is the absence of sin. Hiyo ni dhana ya kidini. But that's not right. That is wrong. To be holy ni kutengwa na Mungu, to be separated. Hivyo kinyume cha kuwa mtakatifu ni kuwa common, ordinary. Unakuwa wa kawaida kama wengine. When something is holy, manake kimetengwa, yani umetengwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ni mtakatifu na ndio maana yuko utterly distinct from everybody else. Bwana asifiwe. Yuko tofauti na all things, na holiness ni nature yake. He is holy. Bwana asifiwe. Ni tofauti, yani Mungu yuko katika class ya kwake, maana he is holy. Ametengwa na vitu vyote, hakuna mawaa yanayoingia kwake. The reason Wale wenye uhai wanne wanasujudu mbele zake usiku na mchana hawaachi, wanasema maneno yafuatayo: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, Mungu uliyekwako, Mungu uliyeko na Mungu utakayekuja. Mtakatifu ya kwanza, mtakatifu ya pili, mtakatifu ya tatu. God is a triune God. God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. So they worship him kwa sababu ameketi pale. God is God the Father, God is the Son, God is the Holy Spirit. Are you Lord God Almighty? Holy, holy, holy are you. Yeye ni mtakatifu. He's separated. Ndio. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, kile ambacho ni common, cha kawaida hakitakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Sikiliza, unapokuwa mtakatifu, tunarudi pale pale. Sio kila nguo unavaa, sio kila sehemu unaenda. Don't be common. You are holy. Umetengwa na Mungu. Ndio maana Mungu anatuambia Wakristo tuangalie mienendo yetu, tuangalie mavazi yetu, tuangalie jinsi tunavyojiweka. We are not ordinary. We are separated by the King. Don't be common. Usiwe kama wengine. Mbona wengine? We don't follow the majority, we follow Christ. We are not following the crowd. Sio watu. We are following a man, Christ. That's the man we follow. He was different. Bwana asifiwe. Kwa hiyo don't be common. Don't allow yourself. Usiruhusu uimbaji wako ukawa common. You are holy. Be different. Be separated. Don't be a preacher ambao uko common. You are different. Ndoa yako isiwe common. It's different. It's holy. Mtu akiingia nyumbani, he has entered in a kingdom. They feel something. Wanahisi kitu. They fall on their knees. Tears are dropping down. They have entered the realm. This man is holy. This man is holy. Utakatifu. Utakatifu utafungua vitu kwenye maisha yako. Don't be common. Don't be common. Don't be common. Samson alikuwa ametengwa na Mungu. Na ishara ya kutengwa kwake ilikuwa ni nywele zake. The moment nywele zilipotolewa, the same Samson, kwa sababu alikuwa ametengwa, aliyekuwa anapigana na majeshi anayaua, baada ya kunyolewa, ishara ya kutengwa, akawa failure. The reason you are failing ni kwa sababu ni Mkristo uliyetengwa, lakini ile ishara ya kutengwa unaiondoa. That's why the enemy is defeating you. Hold on, usiwe kama wao. Usivae vimini kama wao. Usivae katake kama wao. Don't do that. You are holy. Ukivaa kama wao, adui amekupiga mshale tayari. Walimtoboa macho kwa sababu nywele ziliondoka. Lakini God of a second chance akampa neema tena. Baada ya nywele zake kuanza kuota, akamwambia Mungu, ukinipa mara hii. When you're fallen from the grace, you go back to the master and say, Master, I need another chance. He will give you. Come back to the altar. Come back to the master. Vaa utakatifu. The seal of his separation was his hair. Nywele zake zinatambulisha. Kuna kitu kinakutambulisha.
Ukikiondoa hicho kitu, sikiliza, unaposema nimeokoka, there is a seal over you kinachokutambulisha kwamba umetengwa, wewe ni mwokovu, wewe ni mlokole, wewe ni mwana. Ukianza kuishi wanavyoishi wa dunia, ile sili inaondoka. Shetani anasema huyu tunapiga, maana ni kama wa kwetu. Ndio maana walivyomuondolea nywele Samsoni ikawa rahisi kumshinda, lakini akiwa na ile seal, he's a dangerous man. Njoo majeshi 800 anapiga one man. Holiness, kutengwa. What makes you fight with lions? Brahaduske lema angra la vida. Listen, you can be a Christian. There are demons you will not fight kwa sababu tu ni Mkristo. There are demons you will fight because of your level of holiness. Demons understand spirituality. Wanaelewa levels of spirits. You don't just fight any demon. Hauwezi tukapigana na simba, ni mpaka umetengwa kama Samsoni. Kumshika simba. Niliwaambia watu Ijumaa, unapigana na pepo ambalo limekaa duniani miaka 6,000. Linakuangalia. Sema nimeangusha watumishi, who are you? What will help you is holiness. Brahaduske lemangradiga. Una nini nasi mwana wa Mungu takatifu wa Israeli? Have you come to destroy us before our time? Wakamwona wakaona, he is holy. We cannot touch this man. The reason the devil anapitisha magonjwa, anapitisha madhaifu, anapitisha magumu, mapito mengi ni kwa sababu we don't live holy. Tunakuwa yani tunajichanganya. Namba 2, holiness is having the one who is holy within you. Utakatifu ni kuwa naye ndani aliye mtakatifu. Mungu ni mtakatifu na ametuchagua tuwe watakatifu wake pia. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine amekuchagua uwe kama yeye, asili yake iwe ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Petro wa kwanza 2:9. Bali ninyi ni uzao mteule. Hey, hey, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu. Aya, a holy nation. Ninyi ni uzao mteule. Listen, sio tu uzao, ni uzao ulioteuliwa. Na ndio maana anasema ni taifa takatifu. You are a chosen generation, a royal priesthood. Eh? Hey, eh? Aya bahadu vele engra dige la vida. Thank you Lord Jesus. Sasa jinsi gani ametufanya tu watakatifu ni kuishi ndani yetu na kujaza uzima wake ndani yetu. He has given us his life. Na ndio maana huo uzima unapoenea, kadri unavyotembea ndani yako, you become holy like him. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa inabidi usambae ule utakatifu ndani yako kupitia Roho wake, na ndipo unapotakaswa. Haleluya. Sasa tamko la kwanza la neno utakatifu lilitamkwa wapi? Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 5. Ngoja nikuonyeshe pale. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 5. Naye akasema, usikaribie hapa na usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali, thank you, mahali hey, hapo unaposimama ni nchi takatifu. Listen, tunaona neno the place you are standing is holy, is a holy ground. That's what the Bible says. Mahali unaposimama ni nchi takatifu. Kwa hiyo neno takatifu linaonekana pale, Mungu analiintroduce kwa mara ya kwanza. Lakini swali ni kwamba kwa nini pale palikuwa patakatifu? Silikuwa ni sehemu kama sehemu nyingine?
Musa alikuwa anachunga tu kawaida, si ndio? But why that place? It was because God was there. Mungu alikuwepo pale, ndio maana palikuwa patakatifu. Na ndio maana tunasema kuwa mtakatifu ni kuwa naye aliye mtakatifu ndani. Haleluya. Aishi ndani yako. Na Biblia inasema sasa wewe ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Je, haujui ya kwamba mwili wako ni hekalu? Manake the great one anaishi ndani yako. So that makes you holy. The moment you received Christ, ulipompokea Kristo, you invited holiness in your life. Kwa maana hiyo, usiruhusu chochote kilicho najis kwenye hekalu la Mungu. Usiruhusu chochote kitakacho najis hekalu la nani? La Mungu. Wewe ni hekalu takatifu la Mungu. Brothers and sisters wa Kristo wenzangu, wewe ni hekalu la Mungu. Usiruhusu kitu kikaingia kikanajis ule utakatifu ambao uko nao ndani ya Kristo. Na kwa habari ya mwili nitakwambia Biblia inasemaje. Wathesalonike wa kwanza 4:3, namna ya kuushinda mwili. Mwili wako ni hekalu. Thesalonika wa kwanza, go there. You there? 4:3. Hivi vitu vitakusaidia sana. From today you walk. I'm a holy person. I'm a holy person. Haya. There are people who think that being holy is not to have sin. Is it? Is it like that, my dear? Is it? Inasemaje? Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Everybody must know how to handle their own bodies. Must know how to discipline their own bodies. Anasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Listen, mwili utakuwa unasema siku zote lugha tofauti na roho. Biblia inasema kila mmoja na ajue kuuweza mwili wake. All right, all right. Here, this is the thing. Ndani ya kanisa watu watatongozana. Si ajabu. Duniani wanatongozana, kanisani wanatongozana, lakini Biblia inasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Ukiingia kanisani utawaona warembo wazuri, utaona vijana watanashati, lakini Biblia inasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Jua kuuweza mwili wako. Sawa? Because you are holy, you must know namna ya kuweza mwili wako. Ule mstari wa 4 anasema no, nimesoma mstari wa 4, si ndio? Mstari wa 3 unasema hivi, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kwa nini Mungu aonyeshe ndoto ambayo wengi tunaishi kwenye uasherati? Ni kwa sababu anatukumbusha sasa tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu na utauwa. Jua kuweza mwili wako. Don't go anywhere. Don't give yourself in every time. Jua kusema no, hapana. Jua kusema I will wait. Ile 7 anasema maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Mungu hajatuitia uchafu, ila tuwe katika nini? Utakaso. Mstari wa 8, basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Umeona sasa? Kumbe kwa sababu Roho wake tumepewa Mtakatifu yuko ndani yetu, Biblia inasema ya kwamba hivi Mungu hajatuitia uchafu ila tuwe katika utakaso. Namba 3, what is to be holy? Kitu kinapokuwa cha Mungu kinakuwa kitakatifu. What belongs to God becomes holy. Anything that belongs to God becomes holy. I mean becomes holy. Chochote kilicho cha Mungu ni kitakatifu. Hesabu 16. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana atawaonyesha ni akina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu.
Tena ni nani atakayemkaribisha kwake? Maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Alafu mstari wa 7 anasema hivi, vitieni na moto mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho, kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Mungu anasema atakayemchagua, mtu atakayemchagua Bwana yeye atakuwa ni nani? Ni mtakatifu. Kwa sehemu yoyote, kitu chochote au mtu ambaye anahusishwa na Mungu anakuwa ni kitakatifu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Soma Walawi, mambo ya Walawi ile 20:26. Nakupa vitu vya msingi. Tutakwenda kudiscuss kwenye life group zetu. Tunaweza tusidiscuss masomo, maandiko yote haya. But kuna vitu vya kudiscuss sasa, vya kuongea na kuzungumza. How to be holy. Bwana asifiwe. Amen. We don't necessarily read all the scriptures in the cell, but we get something. Mambo ya Walawi sura 20:26. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe wangu. Mmeona sasa, hawa wametengwa na Bwana. Anasema mtakuwa kina nani? Watakatifu kwangu mimi. Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi kuwa, nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe wangu. Did you know vyombo vyote vilivyokuwa vinaenda hekaluni vilibidi viwe vinakuwa consecrated, vinawekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Even the chairs, iwe ni viti, chochote kinachoingia mle ndani, kwa sababu kilikuwa kinatengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Na ndio maana ukiona mtu anakula sadaka au anaiba sadaka, huyo mtu yani huyo mtu huyo, yani sadaka ni kwa ajili ya Bwana. Unakuja kanisani unaiba. Unaiba bezi gitara kanisani, tumenunua hapa, tumechangishwa na prophetess. Wewe unaenda kuiba kitakatifu walichoombewa na watu hapa mpaka wamelia. Hey, you are joking. Thunder will strike you. Tukimruhusu Yesu atubadilishe, kwa sababu ameishi ndani yetu. He is there. We will look like him. Muda wangu hautoshi, naomba nisiendelee kuona nili sana. This man ate the bread. Walitumia hii mikate, walikabidhiwa. Ndipo kuhani, mstari wa 6, akampa ile mikate mitakatifu, kwa maana hapakuwa na mikate ila ile ya uonyesho, nayo imekwisha kuondolewa mbele za Bwana, ili itiwe mikate ya moto siku ile ilipoondolewa. Bwana asifiwe. Umeona sasa? Kwa hiyo Biblia pia inasema kwamba tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Manake sisi we belong to him, we were bought. Sisi tu mali yake. Manake tu watakatifu wa Mungu kwa sababu tu milki yake. Bwana asifiwe sana. Namba 4 na ya mwisho, kuzaliwa upya kuna kufanya uwe mtakatifu. The new birth makes you holy. Hebu tuangalie alipozaliwa Yesu, kitabu cha Luka 37, Biblia inasemaje? Luka 1:35, sorry. Anasema hivi, malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Sikiliza, aliyemjilia juu yake Mariam ni nani? Roho nani? Mtakatifu. Anayekupa uwezo wa kuzaliwa upya ni nani ndani yako? So kinachovuviwa na Roho kinakuwa kitakatifu. It becomes holy. Kwa hiyo mtu anapozaliwa mara ya pili, anapookoka, anakuwa amepewa utakatifu. Bwana asifiwe. Maana kinachozaliwa kinakuwa kitakatifu. So we have to walk holy. Na kwa njia ya Kristo Biblia inatuonyesha kwamba tumefanyika watakatifu. Andika Wakorinto wa kwanza 1:30, Wathesalonike wa kwanza 3:13.
Andika Wakolosai 1:22, Wakorinto wa kwanza 1:30, Thesalonike wa kwanza, sura ya 3 mstari wa 13 na Wakolosai 1:12. Ngoja nisome Wakolosai. Wakolosai 1:22. Katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Church, listen, we are teaching about the new covenant. In the new covenant, unapompokea Kristo, kwa sababu ya Kristo umekuwa presented mtakatifu mbele za Baba. Sio kwa sababu hauna makosa. Being holy is not the absence of sin. It's not being perfect. It's because of Christ you have been presented holy before him. Maana hakuna ambaye angeweza kuwa mtakatifu. Katika Agano la Kale tunaona hakuna mtu aliyeweza. Wathesalonike wa kwanza 3:3. 3:13, sorry. Anasema hivi, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama. Hey, hey, thank you Lord Jesus. Iwe bila nini? Lawama, katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote. Kwa hiyo kama umeokoka, geukia jirani yako mwambie wewe ni mtakatifu wa Bwana. Mwambie mtakatifu mwenzangu wewe. Unasikia tu Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Dominika, wewe ni nani? Si Mtakatifu Ayubu, Mtakatifu Haruni. Bwana asifiwe. Kuna wengine wakiita majina yao yanakataa kwenye utakatifu. Utakatifu unamwambia jina haliingii pale. Bwana asifiwe. It's because of Christ, guys. It's because of Christ. When you understand this, utaenjoy utakatifu. There are things you receive in the spirit kwa sababu umekaa katika eneo la utakatifu. Sasa kumbuka nimesema ya kwamba unaweza ukakua kwenye eneo la utakatifu. Bwana asifiwe sana. I remember one time I was watching the testimony of Prophet TB Joshua. Akawa anazungumza akasema, this demon I'm dealing with, akasema linanitii kwa sababu ya utakatifu. Ila akasema kwamba nikimuita mtu mwingine aliombea halitatoka. Gharama. Utakatifu na gharama. Kujitenga kuna gharama. Utaitwa mshamba, utaitwa umepotea. Dunia huijui. Utakatifu na gharama. God bless you. Utakatifu na gharama. Sawa? Utakatifu na gharama. But God is calling us to walk in holiness. Katika utakatifu. Kuna vitu Mungu anaviachiliaga juu ya kanisa kwa sababu ya utakatifu. I remember one man of God alikutana na mtumishi wa Mungu mmoja. Alivyokutana naye, this man of God, he's a man of God, lakini alivyokutana naye anakuambia miguu ilishiwa nguvu, nataka kuanguka. Watu wakikutana naye wanapiga magoti, wanaanza kulia, wanatubu. Alafu huyu mtumishi akasema, Mungu, natamani hiki alichonacho. Anasema nilisikia sauti ya Mungu ikiniambia, are you able to pay the price he has paid? Unaweza kulipa gharama aliyoilipa. Separation. Usifikiri ni rahisi kukaa umefungwa. Yohana alikuwa amefungwa na nini zile singa na nini zinaitwa nini zile? Nini? Ehe, na nini alikuwa anavaa nguo gani zile? Ngozi hizi. Yes, za ngamia. Umekaa maporini. Don't think it's easy. It's a sacrifice. Ni kutengwa na Mungu. Unaye Kristo, Alafu umetengwa, kwa unaishi kama aliyetengwa. Bwana asifiwe. Tamaliza na maandiko haya kadhaa. Waefeso 4:24. What the Bible tells us kuhusiana na utakatifu. Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Biblia inatuambia tuvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kuna watu mmevaa vitu visivyofanana na Mungu lakini mmempokea Kristo. Anasema mvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Wakorinto wa pili 7:1. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Kuna uchafu wa mwili, wa nafsi na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana, the fear of the Lord, kumcha Bwana. Zaburi 77:13. E Mungu, njia yako i katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Njia yake ni katika utakatifu. Waefeso 5:27, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na lawama. Bwana asifiwe sana. The moment you grow in holiness, katika utakatifu, kuna authority unakuwa nayo juu ya shetani. Holiness is what gives you authority. It puts a mark upon you. Unakuwa na alama juu yako. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine unatumia muda sana kuviombea, but when you are separated vinakuwa easy to pray for. Hallelujah.